Dhidi ya Young Africans, kuna taarifa zilikuwa zinazagaa zinasema ya kwamba GSM anaitaka aiwekeze ndani, yani nakwambia kwamba aidhamini Mashujaa pamoja na JKT Tanzania. Moja kati ya habari ambayo pia imezungumzwa sana, Mashujaa ambayo wengi tu tunaamini ya kwamba unapokutana na Yanga shughuli inakuwa sio ya kitoto. Bwana, wapo mbona nakwambia kwamba huenda Mwamba akashafanya yake. Kwa nini zile tuhuma siku mbili kabla zienee kwamba GSM anaitaka JKT pamoja na Mashujaa, na leo Yanga anacheza na Mashujaa anashinda 5 ugenini? Watu wanakuambia kwamba kuna mipango ndani. Ndio maana Yanga akaibuka na ushindi mnono akiwa like Tanganyika.
Ndugu zangu wa Bipo TV na Bato TV, Yanga haina stori kubwa kushinda goli 5. Na mtu ambaye alitufungulia hizi goli 5 ni mtani wetu. Unacheka nikikwambia hivyo. Mtu ambaye tulikwenda kufungua milango au tulikwenda kufungua sildi au tulikwenda kufungua utepe wa goli 5, basi alikuwa ni. Kwa hiyo goli 5 kufungua Mashujaa, goli 5 kufungwa KMC na wengineo, sio story kwa Yanga, sio big issue.
Sio Yanga hii.
Yanga inasemaje?
Hii Yanga yule mpiga Simba tano.
She, Yanga hii ndio imemfunga tawi la Makolo goli 4-1.
Tawi la Makombe.
Unajui?
Tawi gani?
Kesho hiyo. Kesho hiyo. Beka na Bakari kesho hiyo. Kesho hiyo Beka na Bakari. Bato, tuna kila sababu leo kuwapongeza wachezaji wetu. Wamecheza vizuri sana. Na ametuonyesha ni namna gani wana nafasi ya kugombania ubingwa msimu huu. Wametuonyesha ni namna gani wanaweza wakatetea ubingwa wa msimu huu. What a performance. Wakati namwangalia Pacome Zouzoua anavyofanya zile 1 against 1, 1 against 2, nikasema hii tarehe 8 wale mabeki wa pembeni sikutaka hata kuwafikiria majina yao.
Shughuli imeisha. Wenzenu nao shughuli imewaka. Au uangalie umecheza Simba uone.
Mimi naheshimu ubora wao. Naheshimu sana ubora wao. Lakini kwa Pacome huyu wa leo, kwa Chama huyu wa leo, kwa Duke Abuya huyu wa leo, kazi ipo.
Tarehe 8.
Kazi ipo.
Bado siku chache sana.
Kazi ipo.
Bana kiwango bana huyu Pacome Zouzoua leo kafanya balaa.
What a player. Kuna siku moja niliwahi kuzungumza nikasema kwenye nchi hii hakuna winga kama Elia Mpanzu. Niliwahi kusema hayo maneno.
Ndio.
Lakini mimi naona yale maneno ni kama vile nimemtilia utami Pacome.
Kwa hiyo watakuwa kusema kwamba unatengua kauli yako ya kwamba Elie Mpanzu anasubiri kwanza kwa Pacome Zouzoua.
Chama huyo, Chama huyo.
Leo unatengua kauli yako tu.
Asante Harmonize kwa wimbo mzuri. Chama huyo, Chama huyo.
Anakuambia Yanga Africans imeshinda, lakini leo bwana hatujasikia zile toa kunongoneze taratibu. Hatujasikia wakisema refa akatoa penalti kaka.
Hey! Ule umenikumbusha jambo zuri sana. Unajua Bato, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kama nilivyozungumza, Yanga kushinda goli 5 goli 6 sio story. Leo story kubwa ni ya mwamuzi. Na sisi tunawaambia bodi ya ligi. Na sisi tunawaomba bodi ya ligi. Miongoni mwa refari bora tangu msimu umeanza ni refari wa leo.
Mechi ya Mashujaa na Yanga.
Ni ngumu sana refari kukataa goli la Yanga, ni ngumu sana refari kukataa goli la Simba.
Kwa nini?
Ni ngumu sana kwenye maisha yetu ya Kitanzania. Lakini leo refa kwa mara ya kwanza nimeshuhudia akikwambia hili sio goli.
Goli la Yanga yeye.
Unamtoa huyo refa kwenye ubora?
Ilikuwa Simba ingekuwaje?
Sio refa kula lotwa kadi nyekundu. Umemsahau. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kumpongeza sana refari wa leo. Amekwenda kuchezesha mchezo wenye pressure kubwa, lakini leo ametoka bila kupata lawama. Leo utasikia shabiki mwingine wa Simba yoyote akimsakama mwamuzi. Leo utasikia mchambuzi wala mwanahabari yoyote akienda akimdiscuss nani? Mwamuzi. Lakini leo hoja kubwa baada ya huu mchezo utasikia GSM anaharibu ligi.
Ametia mkono Mashujaa.
Leo hoja kubwa baada ya huu mchezo leo utasikia GSM amefanyaje? Anaharibu ligi.
Kwa kwangu mimi nimpongeze mwamuzi na kabina yake yote waliosimamia mchezo wa leo. Vile vile nimewapongeza sana wachezaji wa Yanga, technical staff wamefanya kazi kubwa. Unajua Bato na Bipo TV, Yanga leo inaenda kufanya rotation, inamwamua kumweka mchezaji kama Mudathir Yahya nje, sio jambo dogo. Na si jambo ambalo linaweza likatokea kila mechi. Lakini ni ngumu sana Yanga kucheza ndani ya dakika 90 bila uwepo nani? Wa Max Nzengeli. Leo mwalimu kamwambia fanyaje? Subiri, ingia baadaye. Ndio maana nikasema leo lazima nimpongeze mwamuzi wa mchezo, lazima niwapongeze technical staff wa Yanga pamoja na wachezaji wao.
Kwa kazi kubwa iliyofanyika.
Wamefanya kazi kubwa sana. Tena kazi iliyotukuka.
Yanga kama inaanza kupata makali sasa hivi.
Tumerudi.
Eh?
Tumerudi. Tumerudi. Na mimi niwaambie tena wana Simba.
Unawaambiaje watu?
Nawaambia tena wana Simba.
Yanga mmerudi.
Yanga tumerudi kwenye ubora wetu.
Si tarehe 8 ukaanza kuongea Dosa, mimi nakujua vizuri kaka.
Ngoja basi, shida yako wewe ndio hiyo.
Si tarehe 8 ukaanza kusema kwamba Yanga hii msimu huu ubingwa tusahau, uchelewi kaka.
Sisi tunazungumza, unajua Bato, tunaweza tukafanya analyze ya kabla ya mechi na baada ya mechi. Wakati mimi nazungumza kabla ya mechi, sikuwapa matumaini Yanga inaweza ikashinda goli 5. Niwe mkweli. Lakini baada ya matokeo nimekwenda kuona kwamba Yanga ina sababu zaidi ya 80 kuchukua ubingwa ligi kuu. Moja, imekwenda kushinda away kwenye uwanja dhidi ya Mashujaa. Sio mchezo. Wakati wenzetu wanashinda pale goli moja, walimsafirisha mwamuzi kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam.
Wazee wa mapigo na mwendo.
Wenzetu wakati wanashinda pale nani, walimsafirisha mwamuzi kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam, wakamlaza Golden Tulip hapo. Mwamuzi alikuwa Omari Mdoi kutokea Tanga.
Kaka unapata wapi Yanga?
Asubuhi wakapanda naye ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Ndege hii
Moja.
dakika 80 mwamuzi kaeka penalty, Razmena amwambia hapana, hiyo sio penalty. Zendeni mkafanya marejeo ile mechi. Omari Mdoi dakika 80 anakwenda kuwapa tani zetu penalty. Razmeni kule anamwambia bado muda, achana nayo. Dakika 90 zinamalizika, anaongeza 5, goli linakuja kufungwa dakika 87. Goli linaingia la Mukwala, bonge moja la goli, mwamuzi anamaliza.
Mechi.
Lakini leo usikii kelele za mwamuzi. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Bipo TV na Bato TV, tutaendelea kuzungumza kadri ya mambo yanayotokea. Lakini nichukue fursa hii kusema Yanga ile tulikuwa tunaitaka imerudi.
Yanga imerudi. Kwa tunaanzia hapa, Yanga imerudi.
Yanga ile ambayo tulikuwa tunaipigia makelele imerudi.
Kaka, Yanga imerudi kaka. Dosa.
Tutamfunga yoyote atakayekaa mbele.
Kuna mengine hiyo.
Tutamfunga yoyote atakayekaa mbele.
Mimi nasikia Yanga yetu imeuzwa kweli.
Bipo, mnanisikia?
Oh, GSM wanaharibu ligi.
Leo hii
Inakuwaje Mashujaa atie mkono na Mashujaa na JKT Tanzania?
wao waseme kule marefari wanaharibu mechi. Anatoa kadi nyekundu leo, baada ya masaa 62 kadi inafutwa.
Kaka, kila mtu ashinde mechi zake kaka.
Tarehe 8. Ndio maana mimi nikasema moja ya mambo ambayo tunakwenda kuyazungumza kupitia Bipo TV na Bato, tunawaomba jeshi la polisi tugawane.
Hivi Dosa, umeona Dr. Aucho leo? Katia kamba. Dr. Aucho.
Aucho kashafunga sana.
Katia nyingine leo baba.
Aucho kashafunga sana.
Lakini tulimmisi kidogo kwenye mambo ya nani.
She, mimi nimeanza kumwangalia Aucho kabla hajakuja Tanzania. Aucho sasa hivi afungi. Inawezekana mwalimu anamchezesha kwenye eneo la chini. Lakini kipindi hicho Aucho anacheza juu, alikuwa anafunga sana. Anafunga kwa heda, anafunga kwa vigoti, anafunga kwa visigino.
Hivi kwa upande wako wewe leo, kati ya Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama na Pacome Zouzoua, nani ni man of the match kwako Dosa?
Tunaweza tukawagawanisha tuzo mara mbili.
Haiwezekani hiyo.
Basi kwa upande wangu umesema
Hiyo haiwezekani hiyo Dosa. Tuzo ya man of the match inakuwa ya mmoja.
mimi nampa Clatous Chota Chama. Mwamba Lusaka, mzee wa Locomotive.
Ukafunga. Ile kazi aliyofanya Pacome hujaiona.
Wote game for Pacome. Wote game. Amecheza vizuri sana.
Hivi mtu akifunga magoli mengi ndio shida ndio apate tuzo ya man of the match.
Hilo jambo tu tunalipiga kelele sana kwenye vyombo vya habari. Kamati ya tuzo ije itupe vigezo na sababu ni ipi inomfanya mtu awe man of the match.
Kuna mchezaji anaweza akatoa mchango mkubwa lakini mwisho wa siku hawi man of the match. Ndio maana mimi ukiniuliza leo nani man of the match nitakwambia nani? Chama. Kwa sababu hawa kamati ya tuzo wanatuaminisha mchezaji atakayefunga goli mbili au goli moja atakayeamua mechi ndo anakuwa man of the match. Lakini siwezi kubeza, siwezi kudharau kiwango cha nani? Cha Pacome Zouzoua.
Tuzo ya mchezaji bora leo kachukua Pacome Zouzoua na sio Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama. Pacome Zouzoua kachukua tuzo. Kwa hiyo umeenda tofauti kidogo kaka.
Nimesema kimtazamo wangu. Umeniuliza hilo swali kupitia mtazamo wako ni nani anakuwa man of the match leo, nikasema Clatous Chota Chama.
Okay.
Lakini nikasema wote game kwa nani? Pacome Zouzoua.
Okay. Neno lako moja la mwisho dogo sana kuelekea dabi ya Mzizima kati ya wenyeji Simba Sports dhidi ya Azam FC katika dimba la Benjamin William Mkapa siku ya kesho.
Azam hana uwezo wa kumfunga Simba.
Eh?
Hata wawe 15 uwanjani amfunge Simba.
Kwa nini? Azam hii yenye kila kitu, Toto, Edinado,
Azam hii. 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 Hii Azam. Hii ikamchukua mchezaji kutoka Manchester City. Ikamchukua mchezaji kutoka Real Madrid. Ikamchukua Yamal kutoka Barcelona. Wawe ndo wachezaji wao.
Messi yule, Ronaldo yule.
Nimesema Azam hii ikamchukua nani? Yamal kutoka Barcelona. Ikamchukua Harry Kane kutoka FC Bayern. Awe mfungaji wao. Lakini Azam ana uwezo wa kumfunga Simba.
Kwa nini kaka?
Licha ya ubora aliokuwa nao Simba, lakini bado kuna mambo yanasababisha Azam kutokufunga Simba.
Sasa ni mambo yapi mtuwekee wazi Dosa? No, mafumbo ya nini kaka? Azam wanakwama wapi dhidi ya mnyama?
Azam hawezi kumfunga Simba.
Tuishia.
Yaani hata wacheze 15 uwanjani. Ndio maana mimi unaponiuliza kati ya nani mshindi kati ya Azam na Simba, mimi nakwambia Simba. Si watani zetu. Tunataka tuombe mabaya, lakini mimi nakwambia Simba anashinda.
Simba anashinda.
Na anatoa goli mbili.
Dosa, nitarudi kwako bwana.
Rudi.
Sio ukanikimbia.
Simba hii.
Sio ukanikimbia kaka.
Simba hii. She. Moja jambo ambalo kila siku nakwambia ndugu zangu wa Bipo TV na Batu TV. Tunaweza tukazungumza kiutani wa jadi. Lakini ukitaporudi kwenye uhalisia Simba na timu bora. Tunaporudi kwenye uhalisia Simba ina technical staff iliyo bora. Kuna mambo yanafanyika nje ya uwanja kwenye mpira wetu wa Tanzania, haya hayakosekani. Na hata kwenye mpira wa Kiafrika, lakini average ya viwango vya wachezaji wa Simba na Azam, wa Simba wako juu. Matamanio ya wachezaji wa Simba na Azam, wa Simba wako juu. Hata malengo ya wachezaji wa Simba na Azam, wa Simba wako. Ndio maana mimi ukiniuliza kati ya Azam na Simba nani anashinda, nakwambia Simba. Ngoja Bipo, ngoja.
Ndio Dosa.
Sio umeniuliza? Ngoja. Kabla ya mechi ya Pamba, kabla ya mechi ya Pamba na Azam, afisa habari wa Azam anasemaje? Watanzania tuombeni Mungu, tunacheza na timu yenye inayomilikiwa na GSM. Kweli sio kweli?
Ambayo timu gani hiyo?
Pamba Jiji, Azam anacheza na Pamba Jiji. Afisa habari wa Azam anasema mtusaidie Watanzania, mtuombee Mungu, tunakwenda kucheza na timu yenye udhamini wa GSM. Sio maneno vizuri? Lakini angalia leo Azam sana anacheza kesho. Sikiliza mpaka kesho unaona afisa habari wa Azam atatoka atasemaje? Watanzania tuombeni Mungu, tunacheza na timu Simba Sport Club. Umenielewa maana yangu? Eh?
Kwa Azam kutuli.
Umenielewa? Azam wenyewe mashabiki wao dua yao ni Simba shinde.
Kwa mashabiki wa Azam nao ni mashabiki wa Simba.
Bipo nisikilize. Azam haina mashabiki.
Ni mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Azam wametoka Yanga, mashabiki wa Azam wametoka Simba. Wamegawana tu.
Kwa hiyo naiombea vizuri Simba ishinde. Mashabiki wa Azam na viongozi pia.
Yanga hiyo, Yanga hiyo. Tarehe 8 finali ndugu zangu wa Bipo na Batu.
Okay, tarehe 8 finali, mnyama Simba dhidi ya Young Africans. Dosa anakuambia kwamba siku ya kesho mnyama anashinda dhidi ya Azam FC. Mimi nitakutana naye Dosa, tutazungumza mengi zaidi baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Simba na Azam. Leo tuishie hapa. Young Africans Ushindi mnono mabao 5-0 dhidi ya Mashujaa. Pacome Zouzoua mchezaji bora wa mechi. Bwana, shukrani kaka.
Asante sana.
Leo kifungo mpaka kwenye shingo kaka.
Ndio.
Hizi staili mpya hizi.
Sio watu wazima shehe. Si sio masharobaro, tushavuka hizo eji.
Eh?
Tushavuka hizo eji. Miongo mitatu hii.
Umeoa kaka?
Miongo mitatu hii.
Umeoa Dosa?
Nimesema hii miongo mitatu, tushakuwa watu wazima shehe.
Sawa.
Sisi, mimi siwezi nikavaa suruali chini ya kiuno.
Sawa, umeoa kaka?
Nimesemaje? Umri wangu uniruhusu tena kuvaa suruali chini ya nini? Ya makalio.
Vipi umeoa?
Tutakutana next time.
Kwani hili swali ni gumu sana eh?
Nimesema tutakutana next time. Tuombe Mungu tukutane tena, tutazungumza sana. Kesho Beka na Bakari wako uwanjani. Tutakuja kushuhudia. Na refa umemjua?
Bado. Ili swali la kuoa pia kesho itajibiwa.
Kesho nitajibu.
Kama umeoa?
Kesho nitajibu nimeoa au sijaoa, lakini kesho pia nitajibu afisa habari wa Simba ni shabiki wa timu gani.
Shukrani.
Asante sana.